Habari za leo, kwa majina naitwa Mtabibu Maalim Mpiri. Mimi ni mganga wa tiba za asili na tiba mbadala, na pia anapatikana hapa Tanzania. Lakini Tanzania anapatikana sehemu aina tatu kwa hapa Tanzania. Namaanisha kwamba na ofisi zangu ziko sehemu tatu. Ofisi yangu ya kwanza iko Dar es Salaam, Temeke. Wewe ambaye unaishi mkoa wa Dar es Salaam, basi mimi mtabibu wako Maalim Mpiri napatikana Dar es Salaam Temeke. Lakini pia mimi mtabibu Maalim Mpiri huwa anapatikana mkoa wa Tanga. Tanga mjini kuna sehemu moja maarufu inaitwa Mikanjuni. Mikanjuni inapatikana pale, mimi mtabibu Maalim Mpiri. Lakini pia mimi mtabibu Maalim Mpiri napatikana nyanda za kaskazini. Kaskazini namaanisha kwamba napatikana mkoa wa Manyara, wilaya ya Babati mjini. Pale ndipo pia na ofisi yangu na makao makuu, nafanya tiba za asili. Na pia tiba zangu huwa natembea sehemu hizi kwenye ofisi zangu, kwamba natembea Tanga pia na ofisi yangu na nyumbani kabisa, lakini pia natembea Babati Manyara pia na ofisi yangu pale makao makuu, lakini pia Dar es Salaam nimeweka ofisi ndogo kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watu wenye shida mbalimbali. Kwa hiyo wewe ambaye uko Dar es Salaam, wewe ambaye uko Mtwara, uko Lindi, wewe ambaye uko Pwani, basi tafadhali niko Dar es Salaam, unaweza kuja, ni karibu sana, jirani sana, unaweza kaja kwangu na pia ukapata huduma. Lakini pia watu walikuwa Msumbiji, watu pia walikuwa Mauritius, walikuwa Komoro, na watu pia walikuwa Madagascar. Basi pia mimi Mtabibu Maalim Mpiri kwa Dar es Salaam ni senta kabisa, unaweza ukafika na ukanifikia nikakusaidia. Lakini pia kwa mkoa wa Tanga napatikana pale Tanga mjini, karibu sana, jirani sana kwa watu walikuwa Pemba na watu walikuwa Mombasa Kenya, na watu walikuwa nyanda za Pwani, rahisi kunipata pia. Lakini kwa watu walikuwepo Oman, Qatar, watu walikuwa Abu Dhabi, rahisi kunipata. Lakini sijawatenga wale watu walikuwa Afrika Mashariki, namaanisha Uganda, namaanisha Kenya pamoja na Congo, basi DRC Congo, Kinshasa. Mnaweza pia mkatafuta kama niko Tanga, kama nipo Dar es Salaam au niko Pentagon, makao makuu ya Mtabibu Maalim Mpiri Babati Manyara. Lakini pia nikiwa pale Babati Manyara, mimi Mtabibu Maalim Mpiri huwa napatikana, niko ofisini kwangu pale napatikana Babati, niko senta kabisa ya Tanzania, ni karibu na Dodoma. Wakazi wa Dodoma wanaweza wakaja Babati kuja kutibiwa, na pia wakazi wa Mwanza, Tabora, wakazi wa Bukoba unaweza wakaja pale kwa sababu ni karibu sana. Nazungumzia nyanda zote za upande wa juu, nikizungumzia na maana kwamba kanda ya ziwa yote inaweza ikaja pale kwa sababu ni karibu sana. Lakini pia watu walikopo Morogoro ni karibu kufika Babati Manyara, Dodoma, watu walikopo Mbeya, watu walikopo Iringa, watu walikopo Songea ni karibu kunifikia kama nikiwa niko ofisi yangu iko Babati. Kwa hiyo Mtabibu Maalim Mpiri nimetanua wigo mkubwa. Lengo kubwa ni kukusaidia wewe ambaye una shida mbalimbali inakufunga katika masuala mengi ya kitiba. Kwa hivyo niseme tu ndugu zanguni, waganga ni wengi sana, lakini wataalamu ni wachache. Ili jambo huwa nalizungumza sana katika vyombo vya habari, katika chaneli yangu ya Mtabibu Maalim Mpiri, na pia nazungumza sana katika YouTube yangu Mtabibu Maalim Mpiri TV, na pia nazungumza sana katika mitandao ya TikTok pamoja na mtandao maarufu kabisa wa Instagram na Facebook. Niseme ndugu yangu, uganga tuliokuwa nao ni uganga mkubwa sana, na si kwamba tunashindwa kufikisha elimu kwa wakati ule. Elimu kwa wakati ule ilikuwa zinashindwa kuwafikia watu kwa sababu watu wengi walikuwa hawajajiunga katika smartphone. Lakini sasa hivi watu wamejiunga kwenye smartphone, watu wengi sana wako katika smartphone. Kwa hiyo kuwa katika smartphone lazima tupeleke elimu yetu katika mtandao wa kisasa. Sasa hivi dunia imekuwa ni kijiji, yaani watu wengi wamejiunga na mitandao. Kwa hiyo lengo la kujiunga kwenye mtandao, mimi Mtabibu Maalim Mpiri, na kufungua chaneli zangu ni kuweza kuwafikia wale wateja wangu Kuwafikia wale watu ambao wanahitaji tiba za asili. Nini kujua maana ya tiba? Wengi wanafahamu kwamba hii tiba ni ushirikina, wengi wanafahamu kwamba hii tiba ni ushirikina. Lakini leo nataka nizungumze vitu vichache ambavyo vinaweza kuwapa faida watu ambao wanatazama video hii. Nina mada ziko mbili. Mada ya kwanza nitazungumzia kila binadamu unamwona wewe katika ulimwengu wa dunia hii. Binadamu yoyote aliyeumbwa na Mwenyezi Mungu ana jini kichwani. Kila binadamu ana jini kichwani. Hii mada inakuja hapo nyuma. Baada ya kutoa haya maelezo, hiyo mada nitakuja kuielezea sasa hivi. Hiyo ni episode ya pili. Lakini episode ya tatu nitakuja kuzungumzia masuala ya tiba za asili. Na tiba za asili hizi, koloni, yani wazee wetu waliotuachia hizi tiba, walikuwa maisha yao ya kitiba wanaendeshaje, na sisi waganga wa sasa, dunia yetu ya leo, tunasema waganga wa teknoloji, tumekuja katika social media, tumekuja katika masuala ya simu, tumekuja katika masuala ya mitandao, masuala ya TikTok, Instagram, Facebook, like. Tumekuja huku, tumekutana na kizazi kipya hiki ambacho tumekuja kurithi sisi tiba hii kutoka kwa wazazi wetu. Kwa hiyo tumekuja kukutana na mambo ya kidunia. Tiba zetu tunazipeleka kisasa, tuko ndani ya mitandao kwa ajili elimu yetu ifike mbali duniani. Mzee wangu alikuwa anafanya tiba kipindi kile zamani sana, alikuwa anafanya tiba za asili, lakini zinashindwa kuwafikia watu waliokuwepo nchi za nje. Nje ya Tanzania ilikuwa watu hawamjui. Mpaka mtu aende akaelezwe fulani ni mganga. Zishapita siku kadhaa, na ilikuwa mtu anatoka zake nchi za nje, mtu anatoka zake ndani ya nchi, anamfuata babu yangu mkoa wa Tanga, anamfuata babu yangu Ngende, anamfuata babu yangu kumpata tiba za asili. Akifika anaambiwa mzee ameondoka jana. Ilikuwa hakuna mawasiliano, ilikuwa hakuna teknoloji ya sasa. Sasa hivi waganga tuko kwenye teknoloji. Manake watu wengi wamezoea kwamba sisi waganga wa tiba za asili tukiwa ndani ya mitandao, sisi waganga wa tiba za asili tukiwa ndani ya mitandao tunaonekana sisi ni matapeli. Actually kabisa, yani hiyo imeeleweka, iko wazi kabisa. Yani kila mganga anayeonekana katika social media, katika YouTube channel au katika ukurasa wa mitandao Facebook au ukurasa wa mitandao Instagram, TikTok na YouTube na like, mtu akionekana mganga huko anaposti kazi zake, neno la kwanza anaitwa tapeli, kwa sababu hatujazoeleka waganga tiba zetu kuwa kwenye mitandao. Lakini niwaambie sasa hivi teknoloji imebadilika, dunia imebadilika, tiba zetu zinahitajika kufika nchi mbalimbali, watu waone kile kitu tunachokifanya. Wazungu wameturahisishia sasa hivi kwamba ukinihitaji mtabibu kujua kazi zangu, haina haja ya kuniuliza, unaingia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram, like, unaingia TikTok, utanikuta mtabibu, utaangalia kazi zangu, unaona zinafaa, basi tutawasiliana. Kwa hiyo ingekuwa sisi waganga hatuko kwenye social media, hatuko kwenye mitandao, wewe saa ngapi ungeweza kunijua mimi mtabibu Maalim Mpiri? Wewe saa ngapi ungeweza kumjua huyo mganga unamfuatilia na kumwomba msaada? Lakini lengo la kuwa sisi kwenye mitandao, lengo kubwa ili elimu ikufikie, ujue mimi mtabibu Mapiri ni nani, ujue mganga huyu ni nani. Hapa nazungumzia waganga wote waliokuwa katika mitandao ya kijamii. Tusije tukaona kila mganga ambaye yuko katika mtandao akaonekana huyu mganga ni tapeli. Waganga tuko kwenye mitandao kwa sababu tuna introduce dawa zetu, tunajitangaza ili mtujue. Kama matapeli wanajitangaza kila siku, sisi waganga tunafanya kazi za ukweli, kwa nini tusijitangaze? Na dunia sasa hivi imebadilika. Mganga akitaka kuonekana ni mganga, lazima mtu aingie kwenye mtandao aangalie shughuli zake na kazi zake anazozifanya.
Kwa hiyo wewe ndugu yangu unaangalia hii clip video ya mimi Mtabibu Maalim Mpiri, nikwambie tu waganga ni wengi, ila wataalamu ni wachache. Wale wataalamu tumebaki wachache sana. Nimalizie kwa kusema mada ndogo ambayo naizungumzia ya mwisho katika episode ya pili.